Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akifanya mambo mengi ambayo mnayaona. Dr. Samia Suluhu Hassan, elimu bila malipo imekuwa ikiendelea na majukumu mengi yamekuwa yakiendelea, lakini safari hii pia amesema asiwaache watoto wadogo hawa walio chini ya miaka 5 ili waweze kutambulika rasmi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wao pia wapo. Waliozaliwa kuanzia mwaka jana, sensa ya watu na makazi ilifanyika na wengi walitambulika pia kwa maana ya kuhesabiwa tu, lakini sasa katika ule urasmi, namna gani tunaendelea kutambulika kwenye jamhuri yetu, leo ndo tuko hapa. Ndugu zangu kina mama, lakini pia na waalikwa wote waliokuja kwenye siku ya leo, nianze kusema ni haki ya mtoto kutambuliwa, lakini zaidi ya hapo, akishatambuliwa lazima apate nyaraka za uthibitisho ya kutambuliwa kwake ambayo ni cheti cha kuzaliwa. Kwa wasiojua, cheti cha kuzaliwa ni nyaraka ambayo kisheria hutumika kuthibitisha taarifa muhimu sana za mmiliki wa cheti hicho na hutumika maeneo mbalimbali katika kupata huduma za kijamii. Leo huyo mtoto umembeba mgongoni, huyo mtoto leo unamnyonyesha, mwingine anatembea. Huyo mtoto bila kupata cheti cha kuzaliwa baadaye atakwama kupata vitu vingine, lakini bila kupata hicho cheti cha kuzaliwa leo ambacho kinatolewa bure, baadaye atakipata kwa gharama kubwa. Mimi kama mkoa nawapokea vijana wengi kwenda kwenye majeshi mbalimbali, kwenda polisi, kwenda magereza, lakini na kwenye kazi zingine nyingi ambazo zinatakiwa kwenda kufanya, au anataka kusafiri, ana mahitaji mengine yoyote, cheti cha kuzaliwa ndicho cha kwanza. Mimi nimezaliwa Kashai, tunatambua vipi kama umezaliwa Kashai? Mimi nimezaliwa Kitendaguro kule Bukoba, tunatambua vipi kama umezaliwa kule? Maanake ndio cheti cha kuzaliwa kitakuonyesha kweli wewe ni Mtanzania, wewe umezaliwa kule, unaanza kupata hizo huduma ambazo zinafuata sasa.
Uko umuhimu mkubwa wa kupata cheti cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa kina matumizi mengi. Hutumika katika kuandikisha watoto wanaoanza elimu ya msingi na wale wanaojiunga na elimu ya sekondari. Na sasa hivi huwezi kupata nafasi ya kujiunga elimu ya juu pamoja na kupata mikopo kwa ajili ya masomo hayo bila kuwa na cheti cha kuzaliwa. Huyu mtoto leo ni mdogo kama hivi, lakini baadaye akianza majukumu mengine, amesoma mpaka amefika chuo kikuu, serikali inatoa mikopo ili mtu asome. Na ili upate mkopo sasa lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Haujamtafutia leo, unaanza kuja kumtafutia miaka hiyo, na miaka 20, 30, unakikosa, unapata gharama kubwa na unakuwa umepoteza nafasi ya leo. Vile vile nyaraka hii, kwa maana cheti hiki cha kuzaliwa ni kiambatisho cha msingi ili kupata nyaraka zingine za utambulisho. Maanake akishafikisha miaka 18 anatakiwa mpiga kura, atahitaji kupata kitambulisho cha kupiga kura, lazima awe kwanza na cheti cha kuzaliwa. Lakini pia atahitaji kupata kitambulisho cha utaifa, vile ambavyo namba za NIDA mnaita zile, lazima awe na cheti cha kuzaliwa. Lakini pia anataka kusafiri, aende Kenya, aende Ulaya, aende Marekani na sehemu zingine, atatakiwa apate hati ya kusafiria. Ili kupata hati ya kusafiria lazima awe na cheti cha kuzaliwa. Lakini pia atakuwa ana bodaboda yake au kaajiriwa. Kwa mkurugenzi kuna ajira, anaomba ajira. Ili upate ajira ya kuendesha gari au chombo chote cha moto, lazima uwe na leseni ya udereva. Ili kupata leseni ya udereva utaambiwa leta cheti cha kuzaliwa. Hauna, haupati hiyo leseni ya kusafiria. Lakini pia kote huko utatakiwa kuwa na cheti cha kuzaliwa ili kuthibitisha mahali na tarehe uliozaliwa. Kwa maana ya kwamba mkoa wa Kagera tunapakana na nchi jirani. Usije kuwa wewe ni Mganda unaishi hapa, unasema wewe ni mkazi wa Bugabo, kumbe wewe ni Mganda. Unaleta cheti cha kuzaliwa ndio tuthibitishe wewe kweli ni mwana Bukoba mwenzetu. Ndugu zangu wageni wote waalikwa, lakini na wote mnaosimamia shughuli hii, pamoja na niliyoyataja, cheti cha kuzaliwa pia ni muhimu ili kupata ajira katika taasisi, kwani hutumika kuthibitisha umri, na katika zama hizi ambapo matibabu kwa wananchi wanaotumia mifuko ya bima ya afya, cheti cha kuzaliwa hutumika kubainisha mahusiano kati ya wanafamilia. Kama huna cheti cha kuzaliwa hauwezi kufanikiwa. Na hapa Kashai, nafikiri ni kata hii ya Kashai, Mheshimiwa Meya, yuko mtoto ana changamoto ya kiafya. Tumekuwa tukishughulika matibabu yake kule Bugando. Leo tumeambiwa ili kuendelea kudhibitisha matibabu yaendelee yule mtoto, tupate vyeti vya kuzaliwa vya wale wazazi wake wa yule mtoto. Sasa ndio tunaendelea kusubiri hivyo vyeti kama wanavyo wale wazazi. Sasa na huyu mtoto wako leo naye atakuwa mzazi kama wewe.
Hana cheti cha kuzaliwa huko baadaye, yule mjukuu wako ambaye atazaliwa na huyo mtoto uliyembeba mgongoni atashindwa kupata huduma zingine zinazotakiwa. Kwa hiyo muhimu niliotaja ni sehemu tu ya matumizi mengi ya cheti cha kuzaliwa. Hivyo ni muhimu kila mwananchi kuwa na cheti cha kuzaliwa bila kujali umri. Na mimi niombe kina mama, unaweza kuwa unabeba mtoto wako vizuri leo, Mheshimiwa Dr. Samia amesema anatoa hili zoezi linafanyika bure, lakini kumbe na wewe mwenyewe huna cheti. Sasa wewe sio bure. Mtoto wako apate cheti bure leo, alafu wewe njoo kwa mkuu wa wilaya pale. Kuna kagharama kidogo utatozwa pale, unapata cheti cha kuzaliwa. Na unaweza kuwa unaona hauna umuhimu wa cheti cha kuzaliwa, lakini baadaye kuja ukibanwa vizuri utakosa huduma nyingine, lazima una cheti cha kuzaliwa.
Kwa majina naitwa Shebila Hussein, ni mratibu wa usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5, na mpaka sasa hivi leo tumekuwa tunafanya uzinduzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba, lakini vile vile kwa mkoa tulizindua tarehe 4, lakini mpaka sasa kwa manispaa ya Bukoba tumesajili watoto 1250 na zoezi linaenda vizuri. Umeonekana wingi wa watu wanaohitaji umuhimu wa hichi cheti kwa sababu hichi cheti kinatumika katika matumizi mengi. Mpaka sasa tumefanya kata zote 14 na vituo vyetu. Na maana kwa ujumla vituo ambavyo kata na zahanati na vituo vya afya ninavyo vituo 30 kwa Bukoba manispaa. Kwa kila kata, kama kata ina kituo cha afya, waende kwenye kujiandikisha kwenye kituo cha afya hapo sehemu husika, lakini vile vile na ofisi zote za kata zinafanya hili zoezi. Mpaka sasa ni watoto 1250 kwa hii siku ya pili, kwa sababu mkoa ulizindua tarehe 4, sisi rasmi tulianza tarehe 5 jana na leo tumezindua kiwilaya tarehe 6. Kwa mpaka sasa 1250. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri. Nadhani ndani ya hizi siku 14 nadhani itakuwa tumewamaliza watoto wengi, lakini hili zoezi pia linaenda siku 90. Litakuwa linaendelea, tutamsajili mtoto popote pale ambako amezaliwa. Kila anavyozidi kuzaliwa sisi tutaendelea kusajili.